Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Paula pamoja na Marioo. Paula pamoja na Marioo. Kuna picha hapa safi kabisa katika muonekano mzuri kabisa. Tunafahamu Paula kitu gani ambacho jana aliweza kukiandika kwenye akaunti yake Instagram, ambapo alikuwa anamsifia sana Marioo na kusema Marioo ndo mwanamume wake wa mwisho. Marioo ndo mwanamume wake wa mwisho, na anasema kuna katika mapenzi ya nyuma Paula alikuwa amepitia maumivu makali sana katika mapenzi, na kuna kipindi ambapo alifika akatamani kabisa kwamba kutoingia tena katika mahusiano ya kimapenzi, lakini anasema toka amekuja Marioo katika maisha yake, maisha yake yamebadilika sana. Amekuwa ni mtu fulani mwenye furaha, amekuwa ni mtu fulani mwenye raha, amani, upendo. Unaona bwana, kwa anasema kiukweli asante sana Marioo kwa kuweza kunirejeshea furaha yangu tena. Anasema kwamba wewe kiukweli ndo mwanaume wangu wa mwisho na najuta kuchelewa kukufahamu. Unajua zile. Kwa maana yake Paula anasema kwamba laiti kama angelijitambua mapema na kujua kwamba Marioo yupo kwa ajili yake, basi huenda hata bikira yake angempa Marioo aitoe. Unajua kuliko kumpa mwanaume ambaye Paula anasema kwamba alimuumiza sana. So yeah, Paula kwa ana appreciate, anampenda sana Marioo, lakini pia Marioo akaja akamwambia pia kwamba anakupenda sana na najivunia sana kuwa na mwanamke kama wewe. Da, hatari kweli kweli, mapenzi ni ya hatari, mapenzi ni ya moto, mapenzi ni ya hatari sana. Wacha nikusomee kitu gani ambacho Marioo aliweza kukiandika kwenda kwa Paula siku ya jana. Kitu gani ambacho Marioo aliweza kukiandika ni aliandika tu kwamba asante sana wa ubavu wangu Paula, wewe ni wa muhimu sana katika maisha yangu, I love you. Naona bwana, so huyo ni Marioo. Alisema asante sana Paula baada ya Paula kuwa amemwandikia ujumbe ambao ulikuwa unasema pia kwamba thanks for everything drug. Anasema when I say you are my last I really mean it. Umekuwa chanzo cha furaha yangu tangu uje katika maisha yangu. Marioo, nakupenda mpaka nakupenda tena. Unaona bwana. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya jumbe ambazo hawa wawili walikuwa wakijiandikia katika mitandao yao ya kijamii kuonesha jinsi gani ambavyo wanapendana, kuonesha jinsi gani ambavyo wameridhiana na huenda wakafika hatima ya ndoa kama ambavyo Marioo aliweza kusema kwenye Wasafi, kwenye kipindi alikuwa anafanya Wasafi, nadhani ni Refresh, kwa akisema kwamba yeye na Paula ni mke na mume. Yeye na Paula ni mke na mume. Kwa sababu gani anasema ni mke na mume? Kwa sababu wapo katika harakati za kwenda kufunga ndoa yao. Na watu wanasema Marioo akishasema hivyo basi jua ni ukweli, kwa sababu si mtu wa marongorongo, si mtu wa njonjonjonjo, si mtu wa maneno maneno, ni mtu wa vitendo haswa. Unaona bwana. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni kweli kwamba bwana ndoa ipo inakuja suni na tutegemee kula ubwabwa. Huenda tukaulia uwanja wa Taifa, kwa sababu hawa watu ni mastaa na wote ni wakubwa. Kwa hiyo maana yake chochote kitu kinawezekana, au sio? Komenti za waja zimekuwa ni nyingi baada ya kuwa hizi picha bwana zimepostiwa Marioo pamoja na Paula alipokuwa jukwaani, alipokuwa akicheza akifurahi na nini, mauno kama yote, Paula alikuwa anampatia Marioo, unajua zile. Alikuwa anampatia Marioo. Watu wanasema kwamba Juma Lokole anaenda mbali zaidi, anakuambia mtoto kama haendagi chooni. Juma Lokole anasema kwamba Paula kama haendagi chooni. Kwa sasa kwamba Happy Lovers Day, anasema kwamba msinipangie tarehe. Msinipangie tarehe. Anasema hivi, Happy Lovers Day, tusipangiane tarehe. Akaja akasema the trending couple, kwamba couple ambayo ina trend na kupendwa ni couple ya Marioo pamoja na Paula. Utaki acha. Noma kweli kweli. Wanaita watu the trending couple, couple ambayo ina trend na kupendwa. Utaki acha. Do, noma kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba tena haswa umri kama wake, ashatembea na bodaboda 10. Ikifika hatua mtoto wa watu Kwamba ifika hatua mtoto wa watu wamuache na lifestyle yake. Okay, sawa. So hapa watu wanajaribu kueleweshana kwa nini watu wanamkalia Paula kooni. Kwa sababu kwamba hutu tudemu tungepewa ile mizigo ya mama yake tusingepumua, ila Mungu kampa shepu turubai kama mimi. Du. Eti kwamba hutu tudemu tungepewa mizigo kama ile ya mama yake tusingepumua, maana yake Kajala Masanja. Paula Light kama angelipewa mzigo kama Kajala Masanja. Okay. Kwa sababu kwamba huo ni uongo. Paula ni mamake kabisa, sema bado ni mdogo. Sasa hivi penyewe unaona kabisa kuwa ndiko anakoelekea, kuwa na mzigo wa hatari. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba mambo haya kawaida sana, sijui ndo Paula anafanya, sijui kwamba haya mambo ni ya kawaida sana. Sijui ndo Paula anafanya sijui mnamjaji nini, sijui maana gani huyu. Huyu pengine pia akaja akasema pia kwamba kwa hiyo huku mitaani kwenu kuna wasichana wanasindikizwa na mama zao kukutana na boyfriend zao. Hivi nyie mna wazimu nini? Anasema hivi nyie kweli ni wazima nyie? Anasema wewe mama yako anaendaga na wewe kwenye mziki pamoja na bwana wako. Mbona mnataka kujifanya hamuelewi shida iko wapi jamani? Ndio tunaona mabinti huko mitaani wanafanya sana ushenzi, lakini sio kwa kuposti na wazazi wao. Hata wewe ushenzi wote unafanya kwa siri, mamako wala babako hawajui. Wanakuona watu wengine tu mitaani huko. Okay. Yakaja akasema Mungu wangu, hayo yote mama anayaona ya Rabbi. Kiufupi Paula kaanza mapenzi, umri wake bado ni mdogo sana. Sikufichi hapo radha ya haya bwana, hapa akaandika kidogo matusi. Huyu akaja akasema kwamba, huyu mwingine pia akaja akasema kwamba Zamaradi Mketema huyu ndio unasema eti anafanya mambo sawa na watoto wenzie, sio? Watoto weji yake wamelala huo muda, yeye yuko kwenye majukwaa anakata viuno, alafu nataka kusema eti wanafanya sawa. Kwa sababu kwamba Zamaradi, njoo muone mtoto mwenye nyota yake, waangalie kina Sonia au kina Jennifer Kanumba, waone kama wanafanya ujinga kama huu hadharani wakiwa kwenye umri wake. Mwingine pia akaja akasema kwamba pale mzazi unapoamua kujishusha na sanaa, kwa kujihusisha na sanaa za kimziki, si ajabu kupata vizazi kama hivi. Aogopwe sana Mungu na kuabudiwa yeye. Hakika faraja ipo kwake. Noma kweli kweli.